Kama hawajaweza kufahamu, na kama hawajaweza kufahamu waulize hawajafahamu katika kipengele gani. Kwa hivyo tunaingia moja kwa moja katika kumalizia zile slides ambazo tulianza asubuhi, na kabla sijaingia niweze kusema jambo fulani ambayo inahusikana tu na somo ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu katika kanisa lake. Na ukiangalia siku za leo, watu ambao wanajidai kwamba wanashikilia ukweli wa sasa wa Sabato, ambao walikabidhiwa ujumbe ambazo ni ujumbe wa kipekee, ujumbe ambaye inachoma, ujumbe ambaye ni kama nyundo, ujumbe ambaye inachoma kweli kweli, maana ni ujumbe ambayo haiko katika dhehebu yoyote isipokuwa ya Kisabato. Walipoachana na kupeleka ujumbe huo ambaye ndio ujumbe wa wakati, waka embrace errors, wakaingia katika wazi, na wazi hiyo imezuia kazi ya Mungu ya kueneza ujumbe wa malaika watatu. Haihubiriwi tena, maana wameuzuia. Wale tu ambao wamesimamia ukweli ama wamebaki kusimamia ukweli, ambao wanajiita wana matengenezo, wana masalio, kunde kadogo tu ndiyo wamesalia waupeleke ujumbe huo ambao umekataliwa na hata watu wanaodai kwamba wanamtumikia Mungu. Na ninaweza sema kwamba wana Seventh Day Adventist Standard General Conference sasa, nikisema kwamba ni Wayahudi wa siku za leo, sitakuwa nimekosea, kwa maana kwamba Wayahudi wa zamani waliweza kutumiwa wajumbe, walitumiwa manabii walionye kanisa, lakini walimalizia kuwadhihaki wajumbe wa Mungu, wakawatukana manabii wa Mungu, wakawaua manabii wa Mungu kwa sababu hawakutaka ile ujumbe na onyo iliyokuwa inapelekwa na wajumbe wa Mungu. Na sasa huyu nabii ambaye ni Ellen alipopewa ujumbe, ujumbe kama ilivyojirudia, maana tunaambiwa kwamba hakuna jambo jipya chini ya jua, maana yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Wale ambao wamepewa sasa present truth, ukweli wa sasa, wameukataa, na tunasema kwamba historia imejirudia ya wale Wayahudi wa zamani ambao waliwadhihaki na kuwaua manabii. Tulipoangalia katika kile kitabu cha Selected Messages book 1 204 paragraph 1, tunaambia ya kwamba shetani amejaribu kuleta supposition ndani ya kanisa, na wakati alileta supposition ndani ya kanisa kulitokea kitu inaitwa reorganization. Na wakati inatokea reorganization, tumejifundisha kwamba wale ambao wanaacha ukweli wanaingia katika ukweli mpya ambaye haina ukweli, ambayo haina ushuhuda wa kibiblia, haiendani sambamba na Biblia. Tunajua kwamba wale ambao wanaingia katika reorganization ama new organization, tunapata kwamba hao wanatoka nje ya kanisa, wanatoka nje ya kanisa, na wanapoingia katika apostasy, tunaambia ya kwamba wakipatikana katika sehemu ile watapatikana na hasara kubwa, maana sehemu ile siyo sehemu ambayo tunatakiwa mimi na wewe kwamba tuweze kupatikana katika sehemu hiyo. Ninawakumbusha tu kidogo kwamba tulisoma kitabu cha Desire of Ages 498, nikanukuu katika mstari moja ikasema kwamba the best way to deal with error is to present truth. The best way to prevent error is to present truth.
Njia pekee ya kuwasilisha ya kuupinga uongo ni kuwasilisha ukweli, na ukweli huu ambaye imekataliwa na wengi imebakia kubebwa na watu wachache, watu ambaye wamekuwa despised na watu, watu ambao wamewachukia, wamechukiwa na watu wote, maana wanabeba ujumbe ambaye inakata kuwili, haihurumii. Sasa ningependa tuweze kuingia katika kitabu cha Selected Messages ama manuscript. Wacha tuingie kwanza kwa manuscript releases 4MR 427 427, no, 220 247, sorry, 4MR 247. Nafikiri paragraph inaanza paragraph ni ile ya pili, paragraph 2 ndio itakuwa nzuri, paragraph 2. Kwa hivyo ninawaomba muweze kujikaza, maana ni kipindi kifupi tu, sitawachosha sana. Katika nukuu hii tunaambiwa ya kwamba if we are the Lord's appointed messengers, we shall not spring up with new ideas and theories to contradict the message that God has given through his servants since 18 what? Since 1844. At that time, many sought the Lord with heart and soul and voice. The men whom God raised up were diligent searchers of the scriptures. Watu ambao Mungu amekuwa akiwatayarisha ni watu ambao wamekuwa ni wachunguzi sana wa neno lake. And those who today claim to have the light and who contradict the teaching of the God's ordained messengers who are working under the Holy Spirit's guidance, those who get up with new theories which remove the pillars of our faith are not doing the will of God. Hawafanyi mapenzi ya nani? Wale ambao wanakuja na ideas, wanakuja na theories ambazo wanajibunia wenyewe ili kucontradict kazi ambayo Mungu amepatia wajumbe wake kupitia kwa Roho Mtakatifu, hawafanyi mapenzi ya Mungu, but are bringing in fallacies of their own inventions. Wanaleta mambo ambayo wanabuni wenyewe, which if received will cut the church away from the anchorage of truth and set them adrift, drifting to where they will receive any sophistries that may arise. Hiyo ni 4MR 247, paragraph ni ule wa pili. Tunaambia ya kwamba watu ambao Mungu aliwainua walikuwa wachunguzi wa bidii wa maandiko. Ni wale ambao wanadai kuwa na nuru na ambao wanapinga mafundisho ya wajumbe waliowekwa wakfu na Mungu, ambao walikuwa wakifanya kazi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Wale ambao wanapata nadharia mpya ambazo huondoa nguzo za thamani ya imani yetu, hawafanyi mapenzi ya Mungu, hufanya mapenzi yao wenyewe kwa kuleta kulitenganisha, kwa kuleta ndani uongo wa ubunifu wao wenyewe. Ukipokelewa utalitenganisha kanisa kutoka kwenye nanga ya ukweli na kuwafanya kuyumbishwa na kuyumbishwa hadi pale watakapopokea madanganyo yanayoibuka. Tunapata kwamba step by step Mungu amekuwa akituma wajumbe katika kila kizazi waikemee dhambi.
Na watu wanapoingia katika usingizi kulala, nafasi ambayo imebakia hapo ni ya yule mwovu kuingia ndani ya kanisa na kuchukua hatamu na kuendesha kazi ambayo wale waliolala, waliokataa kupeleka ujumbe, shetani mwenyewe kupitia kwa mamlaka yake anapeana mamlaka yake kwa wajumbe ambao yeye mwenyewe atakuwa amejipatia, na kanisa mzima itapenduliwa. Kanisa itakuwa imependuliwa na kuchukua mkondo mpya ambayo si ile ya kwanza ambaye Mungu aliwatakia watu wake. Katika kitabu kingine hapa cha Signs of Times, tuende kwa Signs of Times, Signs of Times, March 27 nafikiri 1884, nitakwambia mahali itaanzia hapo kwa wale ambao mko nayo kwa simu. Signs of Time, Signs of Time, ST, ST, ST March 27, 1884 March. Wacha umeshindwa? Oh, haiko hiyo. Okay, andika tu hapo, wale ambao mnanakili mtaenda muiangalie, sababu hii yangu iko na inasema kwamba ni Signs of Time, mahali inaanza the Satan, mahali inaanza Satan hapo chini, maana nimekapick tu ka point hapo, nili screenshot hapo. Inasema kwamba when once these deluded souls had departed from the old landmarks of faith, they had let go their anchor and were tossed about like the waves of the sea. Yani wakati roho hizi zilizofanyika, yani zilizodanganyika, zilipoondoka kutoka kwa alama za kale za zamani wa imani, waliachilia nanga yao iende na kupeperushwa huku na huku kama mawimbi baharini. Kwa hivyo kanisa wanapoachilia ukweli iibiwe, maana tunaambia kwamba chunga sana ulicho nacho, mtu asija akatoa taji lako. Na tunaambiwa taji haipatikani kwa kuzembea, taji haipatikani kwa kulala. Taji inapatikana kwa wale ambao watakuwa wana search earnestly kwa scriptures na roho ya unabii, wale ambao watakuwa wanachunguza maandiko kila leo ni watu ambao watakuwa wanapata taji iwapo watatunza imani ambayo watakatifu walikabidhiwa mara ngapi? Mara ngapi? Watakatifu walikabidhiwa mara ngapi? Mara moja tu. Tulisoma katika Yuda 1 aya yake ni ya 4. Kwa hivyo tunastahili sana kuangalia jinsi ambavyo tunakwenda. Ujumbe mwingine katika roho ya unabii ni Selected Messages. Selected Messages Book 2, 2SM 128. Nafikiri paragraph ni ile ya 3. Acha niangalie kama ni paragraph 3. 2SM 128. 2SM 128 paragraph 3. Nafikiri sikosei. Ni paragraph 3. 128 paragraph ni ile ya 3. Inasema hivi, nataka uangalie hapa. Tunamalizia sasa alafu tuingie katika kipindi cha uliza maswali ujibiwe. Kwa hivyo ukae makini usilale. Inasema hivi, I lately read of a noble ship. Tuliangalia wakati ule, nataka uangalie. Unajua Mungu ni mwaminifu kwa kazi yake mpaka mwisho. Tuliangalia ile meli ambayo ilikutana na mwamba wa barafu, an iceberg, a huge massive iceberg, na ambayo tulipata kwamba kumbe ni makosa ambayo ilikuwa inakabili kanisa la Mungu. Sasa pia hapa alionyeshwa vision, Akaoneshwa kuna sasa meli ingine ambayo iko katika bahari, na hii meli tuangalie kama ni ile ya kwanza, maana tuliambiwa katika ile ya kwanza ingawaje ilipata injury, hakuna life ilikuwa lost, hakuna aliyepoteza maisha yake, si ndio? Sasa nataka tuangalie hapa, anasema I lately read the noble ship that was blowing its way across the sea. When at midnight with a terrific crash, kisikia terrific crash, hii ili crash haiku crash, with a terrific crash, hii iligonga mwamba. Sema kugonga mwamba. Hamjui kusema? Sema kugonga mwamba. Hii iligonga mwamba. It struck upon a rock. Hii iligonga mwamba, si ndio? Iligonga mwamba. It struck upon a rock. The passengers were awakened only to see with horror their hopeless condition. Wale walikuwa wale ambao tulisoma wakati ule, tulipata kwamba ingawa chombo ambao walikuwa wanasafiria ilipata injury, ilipata accident, lakini iliinjariwa kidogo, ilipata mainjari kidogo, na watu walikuwa salama, people were intact, hawakuwa na shida. Lakini hapa kuna watu ambao wamebaki na hopeless condition, and with the ship they sank to rise no more. Yaani hapa sijui kama naelewa ama tunaelewa wote. Sasa hii meli imegonga mwamba na waliokuwa wanasafiria ndani, sasa wakati ilipata ajali hii haikuwa na matumaini ya kuendelea ama kurise anymore, si ndio? Tunaambiwa hivyo, si mimi nimesema. And with the ship they sank to rise no more. The man at the helm had mistaken the beacon light. Unaona, hawakuwa wanaangalia, yaani watu ambao sasa ni careless. Wakati Trinity iliingia, huwa wanasema, Ellen aliandika akasema, ukiinvite one error ita train a chain of what? A chain of errors. One error ita invite another, alafu another will invite another, na itakuwa imekuwa mtindo mpaka mnazama kabisa. That is why unaona aliandika akasema, aliona wengine wakizama wakapotea mpaka hawakuonekana kabisa. Tuko pamoja? Sasa tuchunge sana. Anasema hivi, the man at the helm, yani watchmen sasa, watchers, kwa sababu kuna wale ambao wanasimama katika helm waangalie kile ambacho kiko mbele, ili arudi ndani akamwambia mwenye ako engineer, amwambie kuna kitu kiko wapi, kiko mbele. Kumbe huyu hakuwa ni mtu ambaye anaenda na present truth, ni watu ambao wako careless. Anasema the man at the helm had mistaken a beacon light and hundreds of souls were at the moment's warning launched into the eternity. If we present a face of character that is mispresents Christ, that misrepresent who? We present a false light, and the soul will surely be misled by our example. Tuko pamoja? Watchmen of who? Watchmen of who? Of Mount Zion. Lazima tuangalie, lazima tukue awake, lazima tukue alert all the time, kwa sababu tunajua shetani aliingia ndani ya kanisa. Tunasema shetani ako kwa sanctuary. Unajua huwezi pata shetani kule kwa bar, ama watu wanadhani watapata shetani kule kwa Freemason. Ah, ni watu ambao tayari washazama. Ama unadhani ya kwamba utapata shetani kule kwa maklab? Hawezi. Lakini shetani sasa amechukua position ya mwana wa Mungu, anakaa ana administer sasa ministration yake ambaye ni falsehood ndani ya sanctuary. Na wale tu ambao watakuwa wana search through the scriptures day and night, day and night, hao ndio wataweza kumtambua na kumjua huyu ni shetani, huyu sio nani, huyu siye mwana wa Mungu. Tulisoma katika kitabu hiki cha Pambano Kuu na nitarudia tena.
Page 45, 36 katika page yenyewe, page 36. Ndapick tu ka point hapo, maana inasema waliona kwamba utengano ulikuwa lazima ufanyike kama wangetaka kulitii neno la Mungu. Kwa hivyo hatuwezi changamana na watu ambao hawataki ukweli. Ni either utoke ama uendelee kukubali uongo ambaye wanaendeleza. Si ni kweli? Either utoke ama ukubaliane na uongo. Sasa anasema hivi, waliona kwamba utengano ulikuwa ni lazima ufanyike ili waweze kulitii neno la Mungu. Huwezi kulitii neno la Mungu na uongo at the same time. Paulo aliandika akasema nini? Akasema kwamba hamwezi kukulia kwa meza ya shetani na meza ya Bwana kwa pamoja. Hakuna siku meza ya Bwana itashirikiana na meza ya shetani at the same time. Hakuna. Anatumaliza kusema hivi, hawakudhubutu kuvumilia makosa ya kufisha kwa roho zao. Kumbe wanapoendelea kukubali errors, wanapokubali kuembrace uongo iliyoletwa na shetani, uongo wa Utatu Mtakatifu, kumbe wanahatarisha nini? Roho zao wenyewe. Hatuwezi sisi kukubali kuhatarisha roho zetu. Wanakubali kuhatarisha roho zao wenyewe za kufisha na kuweka mfano ambao ungehatarisha imani ya watoto wao na wajukuu wao, ambaye sisi hatuwezi tukakubali kwenda katika njia hii, katika njia hiyo. Hatuwezi kubali sisi kamwe kamwe kwenda katika njia hiyo. Wacha tuingie katika hii nukuu nyingine. Nimebakisha tu nafikiri nukuu mbili ama tatu. Inasema hivi katika Review and Herald, March 2, March date 2, 1886. Anasema that which was truth in the beginning is truth now. Kile ambacho kimekuwa ukweli wa zamani bado ni nini mpaka sasa? Bado ni ukweli. Tukaambia angalieni walipopita watu wa zamani, watu waliofia dini zamani walifia dini wakiwa na imani gani? Tuenende katika hiyo. Although new and important truths appropriate for succeeding generations have been open to the understanding, the present revealing do not contradict those in the past. Amen. Kumbe hii ukweli ambayo tunashikilia sasa si ukweli tuliojibunia wenyewe, ni ukweli ambayo wale wa zamani walipita hapo hapo, walipitia hapo hapo, hatujajibunia wenyewe. Every new truth understood only makes more significant the old. Hakuna siku ambayo ya kwanza itakuwa ina contradict ile ya zamani, lakini sasa utakuta kwamba wana Seventh Day wa saa hii sasa wamekuwa Mafarisayo na waandishi. Kama Yesu angekuwa sasa, ama kama nabii angekuwa sasa, angekuwa anawaambia nyinyi mmekuwa Mafarisayo na waandishi wa sasa. Kivipi? Wamekuwa ni watu wa theolojia. Watu wa theology wana karakta moja na ile ya Mapharisees na wale wa scribes. Wamefanana kabisa, wako na mfanano mkubwa sana. Watu ambao hawakemei tena dhambi, ama watu wa theolojia wanakemea dhambi. Wale watu ambao kama Ray Cassis, watu kama nani? Kama Sitati. Mi sina shida kwa sababu huwa tunakutana nao kwa mtandao mara mingi. Si ni ma friends wangu katika FB na tunazungumza nao. Sasa watu kama hao wamekubali kutumikia shetani moja kwa moja, maana hawakemei dhambi tena ndani ya kanisa. Hata kama wakikemea, unakuta wanakemea chini ya maji, lakini sisi tunasimama wazi wazi tukisema kwamba nini? Uongo umeingia ndani ya Seventh Day Adventist. Not unless wafanye reformation, wafanye matengenezo ya ukweli, waangalie doctrines ambazo ziliingizwa, ambazo doctrines ambazo hazikuwa zimebebwa na doctrines za zamani ambazo zilikuwa zimeandikwa na Ellen White katika Fundamental Principles. Not unless tu wa reform, wataingia katika ziwa liwakalo moto. Wataingia wapi?
Katika ziwa liwakalo moto. Lakini tunaambiwa ya kwamba Ellen anaandika katika Prophets and Kings 142 paragraph 1, nasema Mungu anaita watu kama Eliya, Nathani na Yohana Mbatizaji, watu ambao watashika kazi yake ya kutoa ujumbe kwa uaminifu bila kujali mambo yatakayowapata. Bila kujali nini? Mambo yatakayowapata. Watu watakaonena kweli jinsi ilivyo kwa ujasiri, ijapokuwa itawagharimu vyote walivyo navyo. Mungu hawezi kuwatumia watu ambao ni waoga, watu ambao wakati wa hatari wanaogopa kusimama imara na kutetea ukweli. Hawa ni wachungaji wa mshahara, wameingia katika kundi la wachungaji wa mshahara ambayo Biblia inawaita nani? Mbwa walio nini? Mbwa walio nini? Mbwa walio bubu, hawawezi wakabweka, hawawezi wakatoa sauti. Watu ambao wanaona mbwa mwitu anakuja, yeye anakimbia, wanaacha kondoo wasambaratike. Watu ambao hawawezi wakasimama na ukweli mpaka mwisho, watu ambao wako na self interest ndani ya kanisa. Unadhani ya kwamba kama kungekuwa na watu ambao walikuwa wanakemea dhambi, Trinity ingeingia ndani ya kanisa, utatu ungeingizwa ndani ya kanisa, Pathfinder ingeingia ndani ya kanisa, marching ingeingia ndani ya kanisa, Health Reformation ambaye sasa imekuwa ni forgotten issue, kumbe walizika na wakawekelea msalaba juu yake, sasa haiko. Ama unadhani ya kwamba bado wako na health reformation, wako na health message? They don't have. Huko ni mteja. Health Reformation ni mteja katika Seventh Day Adventist, watu ambao walikuwa na peculiarity. Katika kitabu cha education una jambo?
Ni ile picha nilitoa.
Ah, vizuri, nirushia hapo, inanibamba sana. Sasa hapa kuna kundi mbili hapa. Kuna kundi ya wana matengenezo, alafu kuna kundi ya waliokataa kutengeneza. Kundi ya kwanza ni kundi hili. Hebu usi zoom sana, maana iko na kalogo mahali. Sinakuwa na kalogo, hebu rudisha, rudisha. Rudisha, rudisha hivi. Kidogo kidogo, pole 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 pole. E, basi hii logo. Sasa nafikiri ya kwamba iko wazi kabisa. Sasa kuna kundi ambayo walikataa kufanya reformation, alafu kuna kundi ambayo wamekuwa wakipiga kelele. Tumepata ya kwamba hawa watu walikuwa wanalala saa 6 ya usiku, usiku wa manane, wanaamka saa 9 tena, wana search earnestly kwa maandiko na wakatuandikia instructions kwamba shetani ameteka meli, kuna mwamba sasa iko mbele yetu na ni makosa ambayo inataka kuingia ndani ya kanisa. Huyu akaonya kwamba kuna alfa ya siku zetu na omega itakuwa ni ya kutisha na hatari sana kuliko nini? Kuliko ile ya kwanza. Sasa yule akaandika akasema, hawa watu hawatakuwa wakiingia, hawawezi wakaingia. Wakiweza kuwa rais sasa, watashangaa kile ambacho walipigania kimechukuliwa kwa mtaha. It has been taken for granted. Hawa wamekataa kureform. Unaangalia hata dress reformation, unaangalia hata venye wanajipresent, wamesema nyinyi na sisi imani sio nini? Imani sio moja. Wamekataa. Hawa wako na health reformation, hawa wamekataa health reformation. Hawa hawana Trinity, hawa wako na Trinity ndani yao. Hawa hawana Pathfinder. Ama unafikiri wakati huu wao, kuna watu wa marching hapa? Hakuna marching hapa, lakini sasa hawa ni watu ambao wako na tools za Freemasonry. Ama ninadhani ni uongo? Tuko na uoga tunaposema hivyo? Watu wa Mungu si waoga. Hawa wako na tools za Freemasonry, hawa hawana. Warushe mawe, si ndio?
Hapo unaona ni kama wanaambia Ellen, hakuna kuingia hapa. Ellen hata ameshangaa. Mko sure tuingie?
E, anashangaa hatuwezi ingiaje Lakini anajua ya kwamba akiingia atakuja kufanya nini? Atawakemea vibaya sana. Yaani testimony zote nilizochukua muda wangu mpaka nikafa, mlikataa. Si ni ukweli? Tumezisoma zote tulipokuwa tukianza. Ubarikiwe sana ndugu Robert kwa kuweka hiyo. Ubarikiwe sana mwalimu. Tuende katika kitabu cha Education. Brian, kitabu cha Education. Education 57 paragraph ni ya 3. Paragraph 3. Anasema hitaji kuu la ulimwengu ni hitaji la watu ambao hawatanunuliwa wala kuuzwa, watu ambao hawatanunuliwa wala kufanywaje? Anasema the greatest want of this world is the want of men, men who will not be bought or sold, men who in their inmost souls are true and honest, men who do not fear to call sin by its name, by its right name, men whose conscience is as true to duty as the needle to the pole, men who will stand for the right through the heavens, though the heavens fall. Hata wakati wa nini? Anasema hivi katika hiyo nadharia ya mwisho, anasema kama dira, watu watakaosimama katika haki hata kama mbingu zitaanguka. Nani atasimama kama hao watu hata kama heaven zitaanguka? Nani?
Mungu atusaidie tusimame.
Nani? Weka mkono wako juu vizuri, Mungu aweze kutusaidia sana. Mungu aweze kutusaidia sana, maana tunapitia wakati mgumu kweli kweli.
Hawataki kukua Petero.
Amen. Mbarikiwe sana. Tunaingia katika nukuu ya mwisho kabisa, tuingie kwa maswali na majibu. Katika Prophets and Kings, Prophets and Kings 675 paragraph 1 nafikiri nitaruka niende ya tatu. Inasema katika kazi ya matengenezo siku hizi, kazi ya nini? Matengenezo. Sisi tunaendelea kutengeneza, hatujafika bado, bado safari ingali. Katika kazi ya matengenezo siku hizi kunahitajika watu kama Ezra na Nehemia ambao hawakuhatarisha dhambi, hawatahififisha dhambi, bali wataishambulia. Watu ambao hawatakaa kimya wakati makosa yanapotendeka, wala kujipendekeza mbele ya dhambi. Ukali wa watu wachache utaleta neema ya watu wengi. Sikiliza, ukali ya watu wachache, lazima tupige kelele kwa ukali sana. Ukali ya watu wachache utaleta neema ya wengi. Watakumbuka kuwa kwa mtu atakayekemea dhambi, Roho wa Mungu hukaa kwake. Nasikiliza, yaani unapokemea dhambi, Roho ya Mungu anakaa wapi? Ndani yako. Ya tatu hapo, paragraph 3 inasema mafanikio ya neema huonyesha vile imani, maombi na matendo ya hekima vinavyoweza kukamilishwa. Nehemia hakuwa kuhani wala nabii, bali alikuwa mtengenezaji. Ati alikuwa nani? Au mrekebishaji wa dini sawa. Kazi yake ilikuwa kuwarekebisha watu wawe sawa na matakwa ya Mungu. Alipokutana na maovu ya upinzani, alisimama imara kiasi ambacho watu hawakufahamu uaminifu wake na upendo wake mkuu kwa Mungu. Wakiona hali hiyo, walikuwa tayari kumfuata. Rudisha sasa ile picha. Tunahitaji kuwa ni watu ambao tunakemea dhambi, tunakemea dhambi. Hatuwezi tukaruhusu kunyamazishwa kama watu wa theolojia. Sisi si wana theolojia, sisi hatufanani na wana theolojia. Sisi tunapeleka ujumbe ikiwa vile iko. Kama ni red ni red, kama ni blue ni blue, kama ni green ni green, kama ni purple ni nini, mpaka mwisho. Sisi hatutakubali kuyumbishwa. Sasa mpaka hapo, nani ako na changizo, swali au jambo kuhusiana na mada? Maana tutaendelea. Brian, unajua umekuwa moderator, unaweza kuwa na jambo gani ba?
Ya kuongezea ama ya kupunguza, hata unaruhusiwa pia kupunguza. Watu wa Mungu, happy Sabbath. Happy day. Sasa mic iweze kutembea sasa, tusikilize kutoka kwa washiriki pia. Tusikie kutoka kwa washiriki, watu wako na yapi ya kuchangia.
Hebu turudi, hiyo ni 2MR ulitoa. Hebu turudi hapo tena hiyo quotation.
Ilirushwa hapo.
Utamwaga maji, utamwagia vitabu.
390. 390. Nafikiri paragraph what? Hebu weka hiyo dot two tuone kama ndio hiyo alikuwa anataka.
Ilikuwa 2SM 128.3.
Na 2SM hii ya size 128.3.
Ndio hii 2SM inaelezea, I lately read of a noble ship that was plowing its way across the sea when at midnight with a terrific crash. Ukisoma hapo tukiendelea, it struck upon a rock. The passengers were awakened only to see with horror their hopeless condition. Ni kanisa gani liko katika hopeless condition? Yeah, ni Laodikia. Na kumaanisha ni meli gani hiyo ina crash? Ni meli gani ina crash pale?
Ni Laodikia of course.
Ni Laodikia of course. Tunapo soma hiyo quotation tunaona hii meli ni ya Laodikia ina crash. Na tukirudi katika 1SM 205
Paragraph 3.
Nafikiri paragraph 3. Hapo ndio tunapata meli ambayo ina yumba yumba, lakini hiyo ilifanyiwa repair. Okay, tukisoma hii vision ya shortly before I send out the testimony, hii 1SM 205.3, shortly before I sent out the testimonies regarding the efforts of the enemy to undermine the foundation of our faith through the dissemination of seductive theories. I had read an instant about a ship in a fog. Kwanza alianza na kusoma, sio kama tunaona alikuwa amesoma meeting an iceberg, hiyo alikuwa amesoma. For several nights baada ya kusoma hiyo, I slept but little. I seemed to be bowed down as a beneath Sheaves.
cat beneath sheaves.
One night scene was clearly presented before me. Sasa hii ni maono sasa. A vessel was upon the waters in a heavy fog. Sasa hii meli ilikuwa inaashiria mafundisho ambayo Kellogg alileta 1903. Ukirudi juu uanzie 200.1, Kitu yote anaongelea ni hiyo The Living Temple ya Kellogg. Meli ilitingizwa na mafundisho ambayo Kellogg alilete. Kellogg alikuwa ni physician ambaye alikuwa na bado nini medical
missionary
sanitarium za Adventist, na hizo zilikuwa na watu 2,000. Sasa kitu yenye alifanya ya kwanza, theory zake hao watu 2,000 alikuwa ashawa convert. So unaona watu 2,000 wanaweza fanya kazi kiasi gani? Saa hii tukiweza kuwa watu 2,000 wanaopeperusha injili bila mchezo, inaweza fanya nini?
Itaenda sana.
Sasa niambie, watu 2,000 wanapeperusha injili hapo ndani kwa Mwadventista hapa ndani, kuna kitu itabaki? Hakuna kitu itabaki. So Ellen alipoonyeshwa hii vision, aliambiwa hii mafundisho ya Kellogg lazima I meet. Na tena si kuenda kinyume nyuma, ni kuigonga tu hadharani. Na alienda hadharani. Kwanza hii kitabu The Living Temple ilipoandikwa, Ellen aliletewa asome, hakukisoma, alikiweka. Lakini mambo yote yenye alikuwa ameandikwa hapo alikuwa ashaonyeshwa kwa vision. Kwa hivyo alikuwa anajua ni kitabu mbaya. The Living Temple baada ya kitabu kukataliwa tena kile ikafanyiwa revision na Kellogg kikakuwa cha utatu, bado kikanyoroshwa. So utatu ulitingiza meli mwaka gani? 1903. Lakini yeye ni vile alikuwa hai, ndio maana alikuwa anauliza, unajua ni kama alimiti yeye mwenyewe. Alikuwa anauliza, where are the watchmen out of standing in Mount In the walls of Mount Zion.
in the walls of Mount Zion.
Wako wapi hao walinzi? Juu alijipata ni yeye peke yake ana meet nani? Kellogg Edon. Unaona eh? Akauliza, na walinzi mko wapi? Huyu jamaa ameingisha vitu ambazo si sahihi, mko wapi? So alipoporomosha utatu hiyo 203 ikawa meli ilikuwa injured but ilifanyiwa repair na ikafanya nini? Ikasonga. So kama hii meli ilikuwa injured wakati huo na Ellen alikuwa hai, tuasimu hakukuwa 1903, nini kingefanyika? Meli ingesink.
Ingezama. Ingezama kitambo.
Meli ingesink. Ndio maana tunasema watu kama kina Froom walingojea wale pioneer walikuwa wakati huo wafe ndio waweze kuzamisha nini?
Waweze kuzamisha
meli. Sasa tukirudi katika hiyo 2SM, hebu rudi mahali ulikuwa.
2SM 128 paragraph 3.
Hiyo 2SM 128.3. Hapa dot 3 nabii hayuko, meli inafanya nini?
Inazama.
Sikiza sasa. I lately read of a noble ship that was blowing its way across the sea when at midnight with a terrific crash it struck upon a rock.
Inazama.
The passengers were awakened only to see with horror their hopeless condition.
Condition.
And with the ship they sank to rise no more. Na ndio maana tunaambiwa katika Laodikia, nani atakayenunua dhahabu?
Individual
Individual members.
Members.
Hiyo meli usingoje iamke.
Haiwezi.
Usingoje iamke. Ulikuwa nayo tu.
Aubarikiwe sana. Kwanza ni information very powerful, very powerful information. Ubarikiwe sana.
Asante.
Nani mwingine kuna changizo? Tunaambia kwamba meli iligonga mwamba. Not unless watu waruke kutoka kwa madirisha, waruke kutoka kwa roofs, watafute ukweli kwingine, si ndio? Bure hiyo meli imezama na haiwezi rise anymore. Hiyo imegonga mwamba, ime crash. Unaona crash, a terrific crash, ime crash. Nani mwingine ako na changizo? Njoroge? Maeta? Yes, Elder.
Na mimi nataka kuongezea Katika hiyo sehemu kuna hii meli tunaona New Organization inaingia mwaka wa 1863
Karibu.
Na shetani alianza kuweka mikakati ya kuyumbisha meli ili aishamishe, na finally alitumia maajenti wake walio kuwa wanaitwa Majesuit ambao waliofanya kazi ya kuhakikisha kwamba kanisa limeingiliwa, limepata mafunzo ya upotofu na finally meli ikazama. Sasa katika kitu ambacho nilikuwa nataka kujifunze ni kwamba na after 1844 kulikuwa na makundi na kabla hakuja 1844 haijaisha, kulikuwa na makundi ya Advent Movement. Kulikuwa na kundi la kwanza na baada ya disappointment pia kukakuwa na kundi lingine ambalo lililosema ikiwa jambo hili halikufanyika, wao hawakufa moyo, walipiga hatua, wakaenda kwa magoti na kuomba, na hiyo grupu ni akina Ellen White, James White, akina Joseph Bates, Hiram Edson na wale wengine wote walioenda kwa magoti kwa ile tuliona ile one of, I think ilikuwa 1 SM 205 up to 6 walioenda wakaingia kwa mafunzo na kwa njia ya kukesha, wakati walikuwa wanaona kana kwamba wamechanganyikiwa, Mungu analifiri kwa kuonyesha dada White chenye kilikuwa, yani yenye ilikuwa majibu kwa kile ambacho walikuwa wanajadiliana. Na sasa na hawa waliorganize kivipi? Kwa sababu walitoka makanisa ya Jumapili, na walipotoka katika makanisa ya Jumapili, iko makanisa ya Jumapili yalikuwa organized, kwa sababu kawaida wa Sabato wakati walianza walikuja kuorganize 1863 walirudi nyuma wakachukua mtindo wa kanisa ya Jumapili, vipawa vilikuwa kanisani, kulikuwa na elder, kulikuwa na deacon, kulikuwa na evangelist na pastor. Sasa wakakuja ni kipawa ni kimoja tu, lakini kipawa kimoja wakakipea nguvu. Sasa jina kipawa yani pastor akapewa sehemu kubwa, akainuliwa, hivi vipawa vingine vikawa chini. Ndio maana katika sinagogi unakuta pastor ako juu na elders wako chini, na ili hali wanafanya kazi moja. So nilikuwa nataka tusome quote moja ili tujue wakati Mungu alileta ufufuo, watu ambao waliokuwa wamechoka na chenye tukio lile kwamba Kristo alikuwa anakuja, lakini si Kristo hakuja. Sasa walipoenda kwa magoti na kuomba na kufanya na kusoma, Mungu aliwaambia nini? Ama hebu Brian tutafutie Writings 97 paragraph 1. Walikuwa I think mwaka wa 1845 walianza kuwa na wasiwasi kwamba wasiweze kwa sababu walikuwa wametoka katika makanisa ya Jumapili, na obvious makanisa ya Jumapili yalikuwa na organization iko kanisa ya Juma iko vile kanisa lilikuwa limepangwa. Sasa wakaona wasiingie kwa njia yote ya kuwa na shirika la kanisa, lakini it was important, ilikuwa ni muhimu kwamba kanisa la Mungu liweze kupangwa, kwa vile mpango ni wa Mungu, na hata ukiangalia Edeni kanisa la Mungu alikuwa amelipanga. So ukiangalia hiyo quote tunapoisoma inazungumzia sura ya kanisa la mitume.
Inasema the Lord has shown that gospel order been too much feared and neglected.
Ndio
The Adventists were of all churches, and at first they had no idea of forming another church. After 1844, there was a great confusion, and the majority was strongly opposed to any organization, holding that it was inconsistent with the perfect liberty of the gospel. The testimony and labors of Mr.
Of Mrs. White have always been opposed to fanaticism, and in the instruction given through her, organization in some form was early insisted upon and necessary to prevent confusion. Formality should be shunned, but in so doing, order should not be neglected. There is an order in heaven. There was an order in the church when Christ was upon the earth. And after his departure, order was strictly observed among his apostles. And now, in these last days, while God is bringing his children into the unity of the faith, there is more real need of order than any ever before. For as God unites his children, Satan and his evil angels are busy to prevent this unity and to destroy it. Therefore, men are hurried into the field who lack wisdom and judgment, perhaps not ruling well their own houses, not having order or government over the few that God has given them charge at home. Yet they feel capable of having charge of the flock. They make many wrong moves, and those unacquainted with our faith judge all the messengers to be like these self-sent men. Thus the cause of God is reproached, and the truth shunned by many unbelievers who would otherwise be candid and anxious acquire. Are these things so?
Nashukuru sana ndugu yangu vile umesoma. Kwa hivyo hakuna vile tu sisi tunaweza, Mungu ni wa mipango, kanisa lake ni la mipango. Kwa hivyo Kristo alipotoka ulimwenguni aliweka kanisa ambalo ni kanisa la mitume, na kanisa hilo kwa mujibu wa Efeso 2:20 ni kwamba kanisa hilo ndilo linaloigwa, ndilo lingeenda, na kwa sababu Kristo aliwajaribu kukosoa kanisa lile, alijaribu kukosoa system, yaani mfumo. Sasa alipojaribu kulikemea, kukemea mfumo, mfumo ukakataa. Sasa angeshindana nalo ama angeshindana na mfumo, kitu alifanya aliwachagua wale ambao hawakuwa wamesoma sana, hawakuwa na embrace mambo ya tradition ama philosophy. Alitumia watu ambao ni watu wenyenyekevu, watu ambao walikuwa wanafunzi, akaanzisha kanisa la wa 12 ili kanisa hilo liwe ni mfano utakaoigwa mpaka siku za mwisho. Kwa hivyo kulingana na hiyo quote, wakati 1845 Dada White walipokuja na wakawa na uoga kwamba hawangeweza kutengeneza kanisa ama new organization, shirika jipya la kanisa, lakini ilikuwa ni muhimu sana kanisa liwepo. Kwa sababu ya gani? Mungu ni wa mpango na pia kanisa lake ni la nini? Ni la mpango.
Mpango.
So kulingana na Dada White, hiyo quote inatuonyesha kwamba wao waliorganize kulingana na kanisa la mitume. Kwa hivyo huo ndio mfano ambao tunastahili kuiga na kuufuata, kwa sababu tukisoma kitabu cha Mathayo 18 kuanzia 1 hadi chini, Kristo alijaribu kufundisha fundisho hilo. Hakuna ambaye ni mkubwa. Yule ambaye ni mkubwa ni yule anayemfanya nini? Anayemtumikia mwenzake.
Mwenzake.
Kwa hivyo mfano huo ni mfano ambao utakuwa kanisa la mwisho, kanisa la masalio, kanisa ambalo ni kundi ndogo litakalochukua kazi ya kupeleka ujumbe pasipokuwa na kupagua, pasipokuwa na nani mkubwa nani mdogo. Kwa nini? Kristo ndiye kichwa, yeye ndiye anawaongoza na kazi inapiga hatua ama inasonga mbele.
Amen. Barikiwe sana.
Nilikuwa nauliza kama hiyo mabano ni ya Ellen ama ni ya Estate wameongeza.
Imeulizwa swali, Ninafikiri ni estate ndio wameongezea, maana unaona wanaandika reported speech wakimtaja Mrs. White hapo, anasema Mrs. White have always been opposed to fanaticism. Hajasema I have always been opposed. Unajua kama ningekuwa ni individual, kama ni yeye binafsi angesema nimekuwa nikikuwa opposed. Mimi nafikiri kwa mtazamo wangu, ama nani ako na another contrary opinion? Nani ako na contrary opinion? Tunapoendelea, Njoroge, miongezo, Meshak, ni vizuri kuchangia, tuchangieni, peleka hiyo mic. Nani ako na mic? Enu imefika.
Yenye ningependa kuchangia ni hii 1 SM 205.3. Tunaona katika hiyo quote kuna meli, kuna ship ambayo inaenda kupatana na mwamba ambao ni iceberg. Lakini tunaona katika hiyo meli kuna wenye wako ndani wanaenda kukutana na hiyo mwamba, lakini tunaona hawajapoteza maisha yao. Inasema the passengers were violently shaken but the force of the collisions, but no lives were lost. Sasa hawa wenye hawakupoteza maisha yao ni wale wanaweza kuwa wana believe fundamentals principles. Sababu tunaona kuna katika wakati huu kuna vipindi mbili. Kuna wale wanao believe fundamentals beliefs na kuna wale wanaoamini fundamentals principles. Sasa hao wenye hawakupoteza maisha yao wanaweza kuwa ni hao wenye wanao believe fundamental principles. Sababu tunaona katika hii iceberg ni makosa ambayo yanayopata kanisa, na tunaona kuna makosa yalipoingia ndani ya kanisa, kuna wenye wamekubali na kuna wale waliokataa.
Ni kweli.
Sasa ningependa kuchangia kwa hiyo.
Asante, ubarikiwe sana. Ni changizo nzuri kabisa. Ningependa kusikia kwa kina dada nao jamani. Kina dada jamani, nimesikia tu sauti za maadams wanaume. Kwa hivyo leta hiyo nini, leta hiyo mic hapa mbele, ama nani ako na mama watoto anataka kuchangia? Una changizo? Ubarikiwe sana. Enda hiyo. Mletee Robert hapo, ni kama akona jambo. Njoroge, tunakuja kwako. Na dada Lea.
Nilikuwa naongelea kuhusu hii mabano. Ukiona, unajua relating ni combination like any other. So unakuta imekombailiwa hata Ellen akiwa alikuwa ameshakufa, kuja inakombailiwa. So unakuta hiyo mabano, kuna ujanja fulani ambao sana sana hutumika na GC. Wakiona kuna quotation inawakamata, wanaweka mabano, wanaanza kukuelezea. Ati unajua hapo Ellen alikuwa anafanya hivi. In that case, hebu songa kidogo tusome. Hebu soma Amos.
Inasema, nisome katika mabano tu. The Adventists were all of all churches. The Adventists were of all churches, and at first they had no idea of forming another church. After 1844, there was a great confusion, and the majority was strongly opposed to any organization, holding that it was inconsistent with the perfect liberty of the gospel.
The testimony and the labor of Mrs. White.
Sasa tunaona hapo. The testimony of Mrs.
and the labors
White. Kwa hivyo si yeye anafanya nini?
Si yeye anaandika.
Anaongea. Sasa the problem is, si unaona hapo kwa ratings imewekwa mabano, angalau wanakuambia si yeye. Unaona? Sasa tukirudi katika quotation ya online, wacha tuone kama iko hiyo mabano. Hii mabano inaendaga inakuwa original. Sijui kama iko inawezona. Sasa unakuta hiyo mabano imeondolewa. Sasa ukisoma hiyo quotation wewe unajua ni
Utasema ni Ellen. Ikiondolewa mabano hiyo si utasema ni yeye.
Sasa Ikiondolewa mabano wewe utajua ni gani yenye imewekwa, ni gani Imewekwa ni.
Huwezi jua.
Acha niweke hapa kidogo tu. Tuendeleange nikiwekanga. Tuendeleange.
Nilikuwa nataka kusikia kutoka kwa kina dada pia, maana kanisa ni ya washiriki wote. Dada Lea, una jambo? Mama Brian?
Yeah.
Hamna jambo ya kuongezea Njoroge?
Ataongezea tu.
Mpe hiyo mic. Carlos, mpe Njoroge mic.
Oh, katika hizi vitabu za Pioneers tunafaa kuvitumia hivi vitabu za Pioneers. Kuna quotes zingine zinatoka kwa vitabu za Pioneers au mapioneers walibaki, tunafaa kuvitumia.
Maliza hii ndio tutajibu swali.
Hiyo ni swali ya kipekee hiyo. Tutakujibu.
Tuliweke. Tuweke tuone. Unajua safari ya kuhubiri ni mrefu ndugu zangu. Ukilala kidogo utawachwa. Sasa ndio hizo vitabu. Sasa kama hiyo mtu anachukua ka phrase na ka paste kwa estate inakuonyesha vitabu zote zenye ziko nayo. Ya kwanza ni ya Rewriting. Unaona eh? Ya pili inakuonyesha ni ya Ellen, inaitwa Supplement the Christian Experience and Views of Ellen.
Views of Ellen White.
Alafu inakwambia nani ameandika? Ellen White.
Ellen White.
Kwa hivyo vitabu hapo ni mbili tu ndio za Ellen. Hizi zingine zote ziko na waandishi, kuna Adulu Lansi, kuna Adulu sijui nini, kuna Osel, unaona eh? So kwa hizo vitabu ni kama vitabu 1, 1, 2, 3, 4, 5. Mbili ni za Ellen, zingine ni watu wameandika. Sasa kumaanisha Rewritings imetoa hapa. Hapa. Ni kweli? Sasa the original text.
Oh,
Sasa the original text.
from the original author.
Ndio hiyo. Ndio sijui uta maximize ama utafanya nini?
The Lord has shown me the gospel order has been hapo iko sawa sasa.
Hapo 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 sasa. Unaona? The Lord has shown me that the gospel order has been too much neglected and feared. That formerly should be shunned. Si unaona ile mabano yote?
Haiko.
Hakuna, si ni kweli? Sasa tukuje Writings. Sasa tukuje kwa Writings. Si Writings yenyu ilikuwa na mabano? Sasa tukuje Writings na.
Ndio.
Iko na kambano imefungia wapi?
Imefungia hapo.
Unaona imefungia hapo. Sasa hapo hii ingine imeweka na capitals, na hiyo ndio sheria. Ikiwekwa na capitals imewekwa mabano. Sasa ukitoa capitals, Sasa mtu atasoma ati iko na mabano, yeye anasoma akiteremka.
Akifululiza tu.
So na Ellen anarudi anatuambia mtu asikwambie ati Ellen White alisema sijui nini, mtu asikwambie hivi. Wewe enda kwa testimony zake usome Kenya alisema. So hii yenye nasema na mtu ati unajua fulani alisema hivi, hata saa hii mtu akikuja akwambie unajua Njoroge alisema hivi na hivi, sio ni fitina. Kwa hivyo hata mwenye anakuja kukwambia unajua Ellen alisema hivi, na mwingine anasema unajua Ellen alikuwa anakula sijui nini nini, anajaribu kukuelezea. Hiyo huwezi chukua kama ni mbaya. So wakati unaona mabano na capital letters unajua kweli. Utakuta ni General Conference inajitetea hapo, wanajaribu kutoa watu mawazo na mingi wamejaribu kujitetea hivi. So tunaposoma quotation iko na mawazo, tunafikiria kwamba unafikiria kwanza uone ni nini hiyo anajaribu kuelezea, utakuta kwamba anataka kutoa kwa context ndio ujue unaelewa hiyo. Hivyo nilikuwa nasema, so tukisoma quotation tusome hizo. Nimeona tumejua tumesoma tu para, nikaona mmeteremka mmeteremka na mmemaliza. So mtu mwenye alikuwa hapa atachukua hiyo mabano yote kwamba ni ya nani? Ya Ellen. Na mama alikuja hapa mzee akasema, sasa mmefunza 144 hivi na mimi nilifunzwa hivi na nikapewa quotation. Kuangalia quotation zenye alipewa zinaitwa ati za roho ya unabii, ni quotation za pioneer. Sasa anakuta pioneer wanafunza hivi, akitolewa za Ellen nazo zinasema Sasa anashindwa na ni roho ya unabii yote.
vingine.
Unaona yeye alipewa kitu bati hizi quotation za pioneer ni za roho ya unabii. Sasa huyo mtu si anaweza potea? Kama hiyo pioneer alikuwa in error in something. Unajua kama walikuwa na in error ama mjui walikuwa na shida ya marekebisho. Walikuwa na shida ya marekebisho. Kuna mahali nilisoma kwamba mtu kama Ezekiel, Ellen alimtumia barua nyingi sana hata kuliko vile alikuwa anatumia mtoto wake. So hata walikuwa na rekebisho. So wakati tunasoma quotations, unajua kwa nini ikawekwa kabisa. Unajua watu wengi wanasema vile imewekwa capital letters, na sasa hiyo ni ka portion ka maana sana. My friend, sasa ka portion ndio hakuna. Hivyo tu.
Asante. Hiyo ni clarification, ni ku clarify point hapo ili tusije tukakuwa ni watu wasiozingatia mabano na zile side zingine. Ni nani tumemfungia nje kabla tuende katika maswali mengine? Ni kama hamna. Njoroge, ukauliza kwamba
Ama pioneers ni vizuri kuvitumia vitabu vyao
kwa mapioneers. Watu wajibu maswali. Unajua umekuwa na nadharia kwamba wanaojibu ni labda mimi nimesimama hapa, Maeta ama Robert, si ndio? Mama Brian, hebu jibu hiyo. Si unatumianga roho ya unabii ama utumiangi?
Kwanza ni mwalimu wa afya.
Sema tu. Si unatumia?
Mwalimu wa afya. Mwalimu wa afya ni mwalimu.
Njoroge anauliza anapo quote vitabu vya mapioneer ni halali, unaweza mwambia nini? Kwisha mtu. Ina contradict the truth. Na kama inaenda, unajua umesema kama ina contradict na kama hai contradict unastahili ku quote na usikuwe na upendeleo, usikuwe kwamba unatumia wakati ama ni aje, usikuwe una quote wakati.
Tunasoma ile kitabu ya Daniel and Revelation. Iko na ukweli ya roho ya unabii ya prophecy.
Na iko na errors.
Na iko na
Kweli hiyo iko na error kabisa.
Wakati unasoma unaenda Main writing SOP on the Bible. So hii ni comment za Ni vile mtu alikuwa ni suggestion ya mtu binafsi.
Ni kama additional.
So it is not recommended unless ukuje ukutane nayo kwa mjadala.
Kwani hujapewa nini hii kitu? Ndio nashindwa kwa nini hajapewa hiyo nini. Lakini sawa, hiyo ni maoni yake na nafikiri ni nzuri, ni sahihi kabisa. Maeta hapo nyuma, mpe chombo.
Unajua kulingana na Dada White, kuna wakati Mungu ametumia pioneers wengi ambao walitumika wakafanya kazi nzuri, lakini tena unakuta those pioneers walikuwa wengine wako na madhaifu, na hasa ukiangalia kuna, nataka kuzungumzia hao vijana wawili, kuna hao wenye walikuwa na ubiri walikuja na ile message yenye iliyokataliwa na kanisa 1888, Jones and Waggoner. Walifanya kazi nzuri, lakini kuna mahali unakuta walikuwa wanaenda kinyume, na ilikuwa inabidi Dada White anawafanya nini? Anawarekebisha kwa njia ya kuwakemea. Kwa hivyo ukisoma Pioneers, ukisoma vitabu vyao inastahili uwe kini sana ili ujue ni nini unasoma. Na ukiona kwa mfano kuna nani, kuna naitwaje, hawa pioneers wengine, kuna mahali nani, Dada White alikuwa anawapongeza kwa sababu walikuwa na wanafanya kazi nzuri. Lakini shida yenye ilipatikana kwao ni kwamba they were not inspired kama vile Dada White alikuwa inspired, kwa sababu yeye aliongozwa na Roho Mtakatifu akaonyeshwa chenye kilikuwa kinafaa kwa wakati ule na akaandika. Lakini wengine wengi walifanya makosa na wakarekebishwa, lakini ujue pia walifanya kazi nzuri yenye ilitambuliwa na mjumbe wa Mungu ambaye ni nabii.
Asante, barikiwe sana. Nafikiri hiyo mic kuja hapa mbele. Eno.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza ni wangapi wanasema tuvitumie?
Mtihani ndio huo sasa. Imeuliza swali ni wangapi wanasema tuvitumie? Kama kwa mfano, si nimetumia? Nilitumia ile ya Uriah Smith.
Hata mimi nimetumia.
Nimetumia ile ya Uriah Smith. So ni wangapi wanasema tutumie? Hapa kuna mtihani.
Ni wangapi wanasema tusitumie? Hakuna.
Basi.
Ni wangapi wanasema tutumie sasa? Mimi hamjui. Njoroge. Nilikuwa nataka kuelezea hapo. Kuna mtu aliuliza hiyo swali, Njoroge anauliza wakati huo au pioneer wakiwa that time. Tunapata katika TM 105.1. TM 105.1 inasema, na hii ni challenge kubwa, si mchezo hivyo. Ndio hiyo mwalimu soma.
TM 105 paragraph 2 inasema, how shall we search the scriptures in order to understand what they teach? We should come to the investigation of the God's word with a contrite heart and teachable and prayerful spirit. We are not to think, as did the Jews, that our own ideas and opinions are infallible, nor with the papists that certain individuals are the sole guardians of the truth and knowledge, that men have no right to search the scriptures for themselves, but must accept the explanations given by the fathers of the church.
Ilikuwa hivyo wakati wa Roma kwamba the fathers of the church ndio wanakuexplainia Biblia. Unaona eh? Sasa ukichukua maneno ya pioneer useme sasa hii ya pioneer vile wameexplain Biblia ni hivyo, utajipata njia panda. Na ndio maana Ellen anaulizwa hivi katika sasa, nafikiri hii ni Review and Herald, ni nini huko chini inasema hivi, sikiza hii Review and Herald. Acha niweke vizuri tuone ni Review and Herald gani.
Kwa ajili ya wale wako kwa mtandao.
Acha niweke hapa, ndio kuna maneno hiyo, wewe umekataa pioneer, sijui umefanya nini. Nimesonga pale.
Unaweza soma tu kama inaonekana hapo.
Kulete
March.
Oh. Haya, ndio hiyo sasa. Ndio. Haya, ndio hapa inasema we must not think well we have all the truth, we understand the main pillars of our faith, and we may rest on this knowledge. The truth is an advancing truth, and we must walk in the increasing light. A brother asked Sister White, do you think we must understand the truth for ourselves? Why can we not take the truth that others have gathered together and believe them because they have investigated the subjects? And then we shall be free to go on without the taxing of the powers of the mind. Investigation of all subjects. Do you not think that these men who have brought out the truth in the past were inspired of God? Sasa unasikia? Huyu mtu anauliza, mbona tusitumie maneno ya pioneer? Kwani hawakuwa inspired? Ellen alisema nini? I dare not say they were not led of God. Kwanza akatai kwamba walibebwa na wali nini na Mungu. For Christ leads into all truth, but when it comes to inspiration in the fullest sense of the word, I answer no. So kitu ya kwanza, the pioneers were not inspired. Tuko na vitabu vingapi? Viwili peke yake ambao ni inspired. The Bible and the Spirit of Prophecy. Kitabu ingine beyond there, it's not inspired. So ukuje hii ni ya Elias, ukuje hii ni ya Waggoner, yuko inspired. So inaweza pata ni kama wewe uandike kitabu sahihi. Inaweza kuwa na kasoro. Eh? Kwa nisikie. Ninaona hapa. Inaweza kuwa sasa mfano kuna kanisa moja inaitwa Church of Revelation. Msingi wao wamesema wameweka msingi wa pioneer. So hata kama alifunza kitu moja era au anaamini ni kweli. Wewe unafikiri itawahi amka lini? Eh? Haiwezi. So mimi mfano pioneer wanatusaidia kuona kanisa lilikuwa linaamini nini. Lakini ukitaka jambo lolote ingia kwa Biblia na
roho ya unabii.
Kufa na hiyo. Ukitaka kujua kanisa wakati huo walibatiza aje, walikuwa wanafanya nini? Tuseme sasa vile tunang'ang'ana na Trinity, unarudi kwa pioneers unaona nao walikuwa wanaamini nini? Unakuta hata hao wako wanaamini Trinity. Unaona imekusaidia kwamba kanisa wakati huo walikuwa wanafanya nini? Lakini ukichukua neno la pioneers as inspired, my friend, utapotea. Kuna wengine waliandika mpaka vitabu vya utatu. Alafu pioneers ni nani kwanza? Unajua tena hiyo ni swali lingine. Juu niliona mtu amesimama na mtu tu ati ni pioneer, hata jina haijawahi sikika. Kwanza nilipofuata historia yake nikakuta hata ni mtu alirudi Sunday, alitoka Sunday akajaribu kuleta utatu ikashindikana, akarudi.
Ati anaitwa pioneer. Sasa ukienda sinagogi wanasema soma, huyu pioneer alikuwa amekubali utatu, unaona ilikuwepo. Kufuata ule pioneer, hakuna mtu kama hiyo ati anaitwa pioneer. Ni intruder tu alitoka huko na majeshi tena. So kitabu ya pioneer huwezi soma useme ni final. Like now ukuje kitabu cha Julius Lee, Daniel and Revelation, unakuta ile mpaka ana endorse. Anasema hiyo kitabu inasaidia sana, hata it is a right hand ya Mungu kabisa. Kwa nini? Unakuja unakuta zile prophecies zenye zimeandikwa kwa Daniel and Revelation hizi ni kweli. Aya, ukisonga chini yake unakuta 144 ameelezea opposite. Unaenda unasikia ati kuna King of the North itakuwa Turkey, sijui itakuwa nini, hakuna kitu kama hiyo. Sasa utasema ati juu hii kitabu iliendorsiwa na ile, sasa hata nichukue yote vile. No? Ndio maana anasema lazima tu investigate kila kitu. So the words of the pioneer are not the final one. Ni hivyo ndio. And that is why ukisoma kama la 144 hapa tunatoka quotation za Ellen. Ukienda kwa hiyo kanisa limejengwa ati limejengwa kwa misingi ya pioneer, hawatoagi quotation hata ya Ellen hata moja, wanatoa za huyo pioneer Julius, sijui James. Haya, ukienda wanyorose na hii hiyo waseme sasa tuna dini na Biblia na roho nabii, hawana kitu ya kukupea hata moja. Hiyo mada inaisha na hawana kitu tena. So huwezi chukua. Kuna pioneer wameandika vitu. Unajua nyinyi hamjakutana bwana. Kuna pioneer wameandika vitu mpaka unaona hii ni kweli ni utatu hii. Na ati anaitwa nani? Pioneer. Ama nafikiri utatu ililetwa na watu wengine. Si tena ni hao hao pioneer tu wako tena ndio shetani alipita. Kwani ali 1919 bado ulikuwa. So ya kwanza tunastahili kujua pioneer ni nani. Si kila mtu anajiita pioneer ati kwa sababu alizaliwa ile ni wakiwa hai pia ni pioneer. Pioneer ni nani? Kuna pioneer vile tulisoma hapo kina Father Pins wale Noble and nini, wale ndio watu walikuwa pioneers wa kanisa. Kina James White, Loughborough, watu walikuwa mapioneer. Sasa ukuje hapo uweke mamluki yako na majina zingine ajabu ajabu, hata hujaisikia unaletewa ati ni pioneer. Tazama bwana, mbinguni ni mbali na ni kupanda milima na kushuka, na shetani ameweka mitego mingi.
mabonde,
Ni wewe ukae mwangalifu na ujue tena, unaweza kuwa ndio mbinguni utafika, na utafika ukiwa umechoka kufa kupona. Ulienda ukateremshwa mteremko, ukaenda tena kabla. Umaiona mtu ambaye anaenda mahali na amepotea njia, ndiye atafika huko, lakini akifika huko atasema ni nimetoka juu, nimezurura. Na hivyo inaendelea kwa watu wa Mungu sasa hivi, ni kupitishwa tu, kupitishwa tu, kupitishwa. Mbinguni si hapa vile tulikuwa tunaona. Hivyo mwalimu.
Niko sawa kabisa.
Alafu hapa chini sikumaliza. Anasema, "I dare not say they are not read of God, for Christ leads into all truth, but when it comes to inspiration in the fullest sense of the word, I answer no.
No.
I believe that God has given them a work to do." Sikiza sasa. Yaani vile alielewa kuhusu pioneer. Anaamini kwamba Mungu amewapatia kazi ya Kufanya.
ya kufanya.
Alafu akaendelea kusema nini? Imefika wapi hapo mwalimu?
But hapa.
But if they are not fully consecrated to God at all times, they will weave self and their peculiar traits of character into what they are doing and will put their mold upon the work and fashion men in religious experience after their own pattern. Kwa hivyo wanaweza wacha hii kazi wamepewa, wafuate pattern yao. Sasa kama walikuwa wana injili mzuri, alafu sasa wafike mahali wafuate njia zao, wataandika nini? So wataandika vitu zao. Wewe ukikuja kusoma ati unashikilia hapo ati ukaona si ndiye ameandika hapo. Alafu anarudi anasema nini? It is dangerous for us to make flesh our arm. Huwezi tegemea pioneer bwana. We should live and more advanced life. Pia ameandika 1890. Umeona? Sasa mtu asikuja akuletee kitabu ya pioneer, tunajua huyu walikuwa nakubali utatu. Enyewe usome pioneer mwenyewe hata jina hata ni Kinuthia. Kwa sababu alizaliwa yeye akiwa hai, hiyo ni pioneer.
Hapana, haiendi hivyo.
Pioneers wanajulikana wako 21
Ndio Maeta alijaribu kuwaleta wakati fulani, tulikuwa na mjadala hapa, simuleta pa wakati wa ule wa hao watu wa sinagogi, wameleta mtu ati ni pioneer na hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Kama Broom mwenyewe huwezi muita pioneer, alizaliwa 1890, haitwi pioneer. Sasa nani anakuletea mtu ati alizaliwa 1903 ati pioneer? No, haiendi hivyo. So it is dangerous to make it is dangerous for us to make flesh our Arm.
arms. Arm. Tusitegemee mwanadamu akufa.
Na vitabu ni mingi, niliona ati inasomwa ni roho ya unabii sinagogi. Kitabu hata sijawahi sikia ati ni ya roho ya unabii. Kuangalia ati iliandikwa 1948. Na anasema ni ya roho ya unabii. Inasema vaeni pete, vaeni sijui nini. Na inasoma ati ni roho ya unabii. Unaambia mbinguni ni mbali. Kuna mtu ataenda kusimama nao siku ya mwisho ulizo haya. Anamwambia mimi sikuandika kitu kama hicho.
Hey.
Ulichunguza ukaona hii kitabu iliandikwa lini? Ati hapana, hebu tuone iliandikwa lini? 1948. Mimi nilikufa
1915.
Unaona sasa? So we must be very keen. Na nimekwambia especially the compilations, writings,
Kunakuwa na addition.
Writings, vitu ziko na addition unakuwa very keen. Paulo alifanya kazi nzuri sana. Lakini huwezi sema sasa uchukue hiyo word yao ni kama inspired word. It's not an inspiration. We deal with the Bible and the spirit Beyond there ni maoni.
of prophecy.
Beyond there
ni maoni. Iko sawa kabisa.
Unaingia kwa pande pesa, unaona tukiquote Pioneer ujue tumequote kitu yenye inaendanisha tu na roho.
Kama additional.
Nasema si unaona hata huyu Uriah Smith
Ni kama kutilia ni kama kutilia mkazo tu.
Lakini ati sisi tumejengwa kwa misingi ya Pioneer. Hebu nipeane misingi ya Pioneer ilikuwa Pioneer ni misingi gani waliweka?
hakuna.
Msingi ni ule mmoja wa mitume Hey.
na manabii.
Sasa nipeeni msingi moja ya Pioneer. Unajua hapo ndio watu wako confused. Unajua sisi tunafuata misingi ya Pioneer.
Na wakujenga.
Na Paulo anasema mtu yote atajenga tena ingine ambayo si atajenga hapa. Atakuwa amejenga wapi?
Msingi mwingine.
Hiyo.
Na hakuna msingi mwingine Paulo anakataa. Hakuna mwingine.
Hata hao pioneer waling'ang'ana kufuata kujenga kwa ile msingi wa mitume na manabii.
Niko sawa kabisa. Uko umeridhika Njoroge? Umeandika points vizuri. Kwa hivyo waliochangia na wengine hamkuchangia bado mbarikiwe sana. Tunasonga. Nani ako na swali? Any question? Any question? Question? Maeta?
Naweza kuuliza swali lingine lililosaidia.
Ya, tumeingia sasa rasmi kwa ile ingine juu tushatoka kwa nini.
Kuna swali nilikutana na ndugu yangu akaniuliza siku moja, so nimeona ni vizuri hata tuweze kulichangia ama kuzungumza juu ya hiyo. Ninaomba tupeane uthibitisho kupitia kwa roho ya unabii ama Biblia kuhusu mandugu wa Yesu.
Kuhusu
mandugu wa Yesu.
Akauliza, yani, hebu sijaeleweka vizuri swali lako.
Nilikuwa nauliza kupitia roho ya unabii na Biblia tupitishe juu ya mandugu wa Yesu. Kristo alikuwa na mandugu zake wa humu duniani, hasa wa nyumba ya Yusufu.
Umesikia swali kanisa, eh? Ah, majibu yaje basi. Unajua Yesu ako na ndugu wengi sana. Unajua hivyo?
Sasa sijui Maita anauliza bwana.
Sasa juu hebu tusomee kitabu cha Warumi.
Sisi tunaitanaga na yeye brother.
Warumi 8:29.
Yeye anamuitaga brother pia.
Tuangalie alafu tuje kwa sijui kama ni ndugu atoka nitoke. 8:29 inasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hapa wamesema ndugu wengi. So sisi na Kristo tunaitanaje? Tunaitanaje Meshak? Wagalatia 3:26. 3:26 inasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Kristo. Tunaitwa wana. Yesu ni mwana wa Mungu, mzaliwa wa kwanza.
Sisi nasi ni wana wa Mungu
kupitia kwa imani katika njia ya Kristo Yesu.
Inaitwa adoption.
So
we are adopted through Christ. Tuko adopted.
So na tunakuwa wana. Sasa anavyomuita Mungu Yesu, tunamuita vivyo hivyo.
Yesu alituambia
So yeye ni ndugu yetu mkubwa.
Anaenda kwa baba yake
ambaye ni baba yetu, kwa Mungu wake ambaye ndiye Mungu wetu.
Sasa labda Maita anauliza wale watoto wenye
labda wale aliozaliwa na Mariamu ama yeah?
Nauliza swali, kuna Meshaki ameongezea ingine juu ya ingine. Amos.
Hmm?
Amos, Meshaki Ameongeza swali juu ya ingine.
Umeuliza aje? Tukiangalia tena katika 12 Matthew 12:40, nafikiri 48, 12:48. Wacha nianze 47. Inasema 47 inasema, wacha nianze 46. Alipokuwa katika kusema na mkutano, tazama, mama yake na ndugu zake. Tunaambia mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, anaongea na Yesu sasa hapa. Mtu mmoja akaenda kwa Yesu akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake, Akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. So ndugu ya Yesu ni wale watafanya nini? Aliitwa kabisa akaambiwa, mama yako na ndugu zako wanakuita kule nje, wanataka kusema nawe. Akasema, akauliza, ndugu yangu na mamangu ni akina nani? Akawaambia wanafunzi wake, sasa mamangu na ndugu zangu ni wale ambao watafanya mapenzi ya nani? Ya baba yake. Bado tunaendelea. Nani anaongezea? Lea.
Mathayo 13:55.
Haya, Mathayo 13:55 bado.
Nasema
Acha nisome. 55 inasema huyu si mwana wa seremala, mamaye ni yeye aitwaye Mariamu, na nduguze ni Yakobo, Yusufu, Simeoni na Yuda, na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Amesema hapo mandugu zake ni Yakobo, Yusufu, Simeoni na Yuda.
Naelewa aje? Ni kulingana na hiyo basi. Ndio.